Loyalty is never sycophancy. Loyalty is something that we as Kenyans and people, we should impress. People of Luo Nyanza, tangu independence ya nchi hii, they have been strong to their leader. They have been so strong to their leader and they believed kwamba kama sio Raila Odinga kuwa president wa Kenya, hakuna mtu mwingine anafiti kuwa president wa Kenya. And for them not seeing President Ruto as their president, they are right. They are very right. Raila is not a traitor. Raila today, he has nothing to lose. Raila kwa miaka yake na tangu aingie ajoin politics over 30 years, Raila zile amesanya sio kitu ile utasema kwamba anaenda kwa serikali sababu ya tumbo yake. Tuulize sasa kama si Raila. Let me say the truth now. Let me speak up. 2027 kama Raila haizi kuwa kwa kinyang'anyiro, ni nani ndio competitor wa William Ruto? Okay, one thing, mimi ni mtu nimekuwa upande wa serikali. 207 I felt so bad vile Raila hakushinda kura, lakini baada ya kuswear Kibaki usiku, kesho yake nilikuwa kwa Kibaki. Yeah, why, mbona nafanya hivyo? Nafanya hivyo sababu ninajua kwa kinyang'anyiro yoyote kuna mshindi na mshindwa. Kwa Raila Odinga, number 2, kitu ile nimesoma kwake ni jamaa ambaye hajui ku give up. The word give up kwake haiko. Unaona alishindwa 27, akajaribu 2013, 2013 akashindwa, bado akajaribu 2017, 2017 akashindwa, bado akajaribu 2022. So inamaanisha he knows what he wants na anajua kama sitapata leo nitapata kesho. Na baba mimi nilimjua nikiwa mdogo sana. I remember wakati walikuwa kwa mambo ya Pentagon 2005, 2006. Hiyo wakati niliweza kumfahamu baba, niliweza kumstudy baba. 2007 sikujua mambo na siasa sana, lakini wakati alipoteza kura iliniuma sana. Iliniuma sana. Have a feeling kwamba Raila should start kuexpose mtu mmoja kwa hiyo timu yake ambaye in case ODM haitakuwa kwa government, huyo mtu akuwe na ile uwezo wa kusimama kama president. Ule mtu awe na uwezo wa kulead ODM party as a national party, not as a Luo party. Alafu the strongest guys wale wako kwa ODM, wakina Oparanya, blah blah blah, they can lead ODM. But now ODM is a Luo party. Sasa lazima tukuwe na Luo figure in ODM. Tu ukabila itaisha Kenya. Hiyo ODM ni chama ya Wajaluo. Tuseme ukweli.
Bro, there is this Kenyan politician, all seasoned politician, one Raila Amollo Odinga, ambaye kidogo anasimama kura, kidogo anakaribia kupita kura, kidogo anashindwa kupita kura, lakini kwa serikali utampata. First of all, when did you first encounter one Raila Amollo Odinga? Baba.
Baba mimi nilimjua nikiwa mdogo sana. I remember wakati walikuwa kwa mambo ya Pentagon 2005, 2006. Hiyo wakati niliweza kumfahamu baba, niliweza kumstudy baba. 2007 sikujua mambo na siasa sana, lakini wakati alipoteza kura iliniuma sana. Iliniuma sana 2007, 2008, the instability of the nation ilikuwa cost kwa yeye na Kibaki, kwa sababu he is a strong person, he is a national figure, he is a man of the people. Watu wako nyuma yake wengi sana and we support him. Yeah, we support his decisions. Hata kama 2007 alipoteza, 2013 akapoteza, 2017 akapoteza, 2022 akapoteza, but he's the man of the people. Mimi nilim encounter yeye for the first time akiwork na William Samoei Ruto na nilifurahi sana. He was a good guy and he's still a good guy. Yes, yeah.
From the times ambazo Raila Amollo Odinga amepoteza kura, na wewe kama kijana ambaye labda una mipango ya kujoin siasa one of these fine days, what lessons are you taking from one Raila Amollo Odinga?
Lesson number one ile na take na Raila ni kwamba kukubali kufanya kazi na yule ambaye ameshinda for the betterment of your people. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu Raila ako na millions of people kwa mgongo yake. Amebeba watu wengi sana kwa mgongo yake. Yeye akistick kwa opposition, akistick kwa matusi, akistick ku object what the government is doing, watu wale wako nyuma yake wengi hawatafaidika na kile ambacho serikali ina offer. Na remember, when we do an election, the person that we elect is the person who will serve the nation. The person that we elect is the person that will serve the county, the constituency, the ward, etc. So Raila huwa analeta vurugu immediately after election, but after some few days, few months, huwa ana relent na anarudi nyuma na anasema, "Let the winner lead the nation." Alafu at the end of the day analeta support yake kwa serikali, of which that is the good thing. Hata mimi, by the way, I'm the next MP of Saboti. After Caleb Amisi ni mimi nitakuwa MP. Nikishinda, I will ask those people who are against me to support me. Nikishindwa, I will support the person who will be elected because it is the will of the people. Kwa Raila Odinga, number two, kitu ile nimesoma kwake ni jamaa ambaye hajui ku give up. The word give up kwake haiko. Unaona alishindwa 27, akajaribu 2013, 2013 akashindwa, bado akajaribu 2017, 2017 akashindwa, bado akajaribu 2022. So inamaanisha he knows what he wants na anajua kama sitapata leo nitapata kesho, na ninafurahia kwa sababu hakupata, lakini kile ambacho alitaka watu wake wapate, aliamua kujoin the government na apatie watu wake. Unaona saizi Nyanza stadium zinajengwa, barabara zinajengwa, saizi tuko na affordable housing zinaendelea kule, president anaishi huko karibu kila mwezi lazima aende Nyanza, and that is what Raila wanted. Alitaka watu wake wafaidike. So seeing Raila Odinga, seeing the Luo nation, seeing the supporters of Raila Odinga everywhere smiling, hiyo inanionyesha kwamba Raila is the man of the people and he can sacrifice on behalf of his people. Yes.
Some people feel like Raila is a sellout. He's a guy who gambles with Kenyans, Kenyan lives. Design anasimama kura, then akishindwa anaenda kwa government peke yake, anawacha watu wengine. Na kutokana na hii broad-based government hii ya saizi ukilinganisha na the handshake government, some people feel like Raila Odinga is a sellout. He's a traitor. Why did we die? Why did our children, our brothers and sisters die? Then he goes to join hands with the government that killed our people. What's your thought on this? Is Raila a sellout? Is he a traitor?
Raila is not a traitor. Raila today, he has nothing to lose. Raila kwa miaka yake na tangu aingie ajoin politics over 30 years, Raila zile amesanya sio kitu ile utasema kwamba anaenda kwa serikali sababu ya tumbo yake. Tuulize sasa kama si Raila. Let me say the truth now. Let me speak up. 2027 kama Raila hawezi kuwa kwa kinyang'anyiro, ni nani ndio competitor wa William Ruto?
Kalonzo?
Kalonzo bado hatoshi.
Matiang'i?
Matiang'i hatoshi mboga.
One truthful man, Rigathi Gachagua?
Huyo hana face of the nation, haizi hatoshi mboga bado. Sasa Raila is the only person, na hatuwezi toka wote tuende kwa serikali. Kuna ule mmoja wetu ataenda on behalf of the rest. Niulize, alienda kwa broad based government aka form, amesaidiana na William Ruto, wakashikamana wakatengeneza broad based government. Niambie, who has the experience kama ya Oparanya? Sasa tu replace Oparanya, tu replace Oparanya na nani? Tu replace Mbadi, Mbadi na nani? Tu replace Joho, Joho na nani? He went there na akachukua the best minds ila anajua isaidie the government. Na immediately Raila Odinga alijoin the government, tuliona tension ile ilikuwa mingi, ile mademonstrations zikatulia. Tukakuja na wakatengeneza agenda, 10 agendas za hiyo broad based government, of which they are working on them to make sure that all Kenyans wana feel wako part of the government. Number two, nimeona juzi akaguzia mambo ya compensation ya nini ya hawa waathiriwa wa demonstrations. It is okay, court ilikataza Lakini I think Raila na Ruto inafaa wa find a way ile hawa watu watakuwa compensated, because demonstration ilikuwa iko na negative effect yake na iko na positive effect. Positive effect ni kwamba ilitufungua Wakenya wote macho, ilituonyesha kwamba kuna vitu we are lacking from the government, na ikatuonyesha kwamba there is a force called Gen Zs ambao wanaweza implement things na ifanye. For the first time demonstration imefanya president aka cancel the finance bill. For the first time the Gen Z protest imefanya the president akavunjilia mbali some offices in the office of the First Lady na offices nyingi ambazo hazikuwa na maana. For the first time tumeona the force of Gen Zs ikafanya mawaziri fulani wakafutwa kazi kulingana na utepetevu wao kwa kazi. So it means hiyo ni positive effect ya hiyo demonstration. The negative effect, watu walikufa. Watu walikufa, may their souls rest in peace. So na kwa kila demonstrations kuna wale watu watakufa na kuna watu wale watapona. So mimi personally I'm saying the joining of the government of His Excellency Raila Odinga, it has a positive impact. Hata ukiangalia leo how the development is distributed across the nation. Leo hii utaona empowerment iko Trans Nzoia County. Utaona wabunge wanne watano wa ODM wamekuja Trans Nzoia, wanaongea na Wajaluo wenzao kwa lugha yao. So people are feeling like people from the government are coming from the government to speak to us in Luo language, to speak to us in Teso language. So it means everybody is represented in that broad-based government, of which ni heko kwa baba kukubali kufanya kazi na serikali hata kama mwanzo alikuwa ameioppose. Alafu kitu kingine, kama Raila hangekubali kujoin government, ingeonyesha sura nyingine ya baba. Unajua yeye ni baba, na mtu kama baba, baba ako na huruma. Baba hawezi ona inchi ikiteseka, inchi ikihangaika, Rigathi Gachagua akichoma inchi na ukabila, na yeye amenyamaza. Kama baba lazima akuje na azungumze na watoto wake. Hata Ruto alikubali yeye ni mtoto wa Raila, yeye ni mwanafunzi wa Raila, yeye alikuwa na Raila. So it is okay. Tuko na mtu ambaye anatangulia na wengine wafuate. Raila alitangulia, wanachama wake wote wakafuata na Wakenya wengine wote wakafuata. Lakini kwa kila kitu kizuri lazima kuna upinzani. Kwa kila kitu kizuri lazima kuna upinzani. Kuna watu wamependa broad based government, wengi wamependa broad based government, lakini wachache wamekataa broad based government. So mimi niko kwa broad based government. I support broad based government. I support its agenda and whatever they are thinking, even they want to implement now, provided it is for the betterment of the people, wacha waendelee kufanya.
Kuna hii issue kwamba before Raila started working with the government, people from Luo Nyanza did not recognize His Excellency William Samoei Ruto as the legitimate president of the Republic of Kenya. In fact, at one point, Raila Amollo Odinga once said, "I do not agree with the results, but it's okay." And immediately after Raila joined the broad-based government, we came to see situations where now people from Luo Nyanza started recognizing William Samoei Ruto as the legitimate president of the Republic of Kenya. Now, am I correct if I call this sycophancy? Just because your leader is supporting the government, you are also supporting the government. And what if Mzee walks out of the government? Do you feel like people from Luo Nyanza will still appreciate William Ruto as the Republic of Kenya's president?
Loyalty is never sycophancy. Loyalty is something that we as Kenyans and people, we should impress. People of Luo Nyanza, tangu independence ya nchi hii, they have been strong to their leader. They have been so strong to their leader and they believed kwamba kama sio Raila Odinga kuwa president wa Kenya, hakuna mtu mwingine anafit kuwa president wa Kenya. And for them not seeing President Ruto as their president, they are right. They are very right because they had a candidate, very strong candidate ambaye alipigiwa kura mingi sana. Remember the presidential election range ya the winner na number 2 ilikuwa 200,000 votes, haikukuwa million, Very small.
Very small.
Na hiyo 200,000 kuna notion kwamba ziliibwa, unaona? So they are very right kusema kwamba Ruto was not fit to be the president.
Alafu another thing ni kwamba I want to say they are not, it is not sycophancy, sababu when I believe in you as my leader from my region, hata tuko na wabunge ambao ni professors, they were behind Raila Odinga. Before Raila joined the government, they were against the president. We know them. We know them, the likes of Millie Odhiambo. We know them. Peter Okech, we know them. Very good people. But hiyo inaonyesha kwamba they were very loyal to their leader. Immediately Raila Odinga alikaa chini akafikiria akasema it is good to work with the government. He called the people, alienda akasurvey ground, akasikiliza ground, akarudi akasema I want to join this government and form a broad-based government. These people, they felt Raila. Now that because Raila is part of the president, the presidency of the Republic of Kenya, he is leading the country with William Samoei Ruto. So they will support what their leader supports. They will deny what their leader denies. Same to Kalenjins, same to people where, same to those guys where William Ruto comes from. They don't, they would not recognize Raila Odinga hiyo wakati. Walikuwa wanamuita mtu wa kitendawili. Raila alikuwa anaita Ruto mwizi. So hizo vitu zote zilikuwa narrative ya politics. Na what my good Luo brothers are doing, it is just showing loyalty to their leader, of which that is good. Hata mimi leo hii nikiform timu ya kuchukua ubunge ya Saboti, kuna wale loyals wangu. Siku ile nitapita kura, mimi nitakuwa mbunge wao. Siku ile nitaanguka kura, mimi bado nitakuwa mbunge wao. Utaona kwa mitandao wataandika, huyu jamaa aliiba kura, mimi mbunge wangu ni Seth. Unaona? So I don't call loyalty as sycophancy. It is just loyalty, and actually all the communities should know how to rally behind their leaders the way Luos did to Raila Odinga.
The other day we had cries in both the National Assembly and the Senate about Mr. President and Raila Odinga, you people made us to vote for bills that favor you, only for you to come and betray us. Does this has something to do with the broad-based government? Just because Baba, our party leader, is in the broad-based government, now we should vote for bills that favor the government. And do you think that this thing, if the broad-based government goes up to 2027, do you think it will be in any way affect how effective MPs make decisions on behalf of Kenyans who elected them?
First of all, I want to thank William Ruto na Raila Odinga kwa kuleta hiyo conversation. Ikatuonyesha how the MPs works in the parliament. Imetuonyesha kwamba they are influenced by something. If you are in the opposition, whatever supports Raila, whatever supports Gachagua, whatever supports favors Kalonzo, utaipigia kura. If you are in the government, whatever favors the president, utaipigia kura. Wakatuonyesha pia kwamba kuna ile dhana ya hongo kwa parliament yetu. So sisi wa Kenya leo hii tunajua kwamba the bills zile zimepitishwa, especially sensitive bills kama finance bill, ilikuwa ni agenda ya president na executive, and the side of the president, the government side had to vote it because ni ya party leader wao na William Ruto. Sasa imetuonyesha kwamba these people, they don't go there independently to make their independent decisions. Na hiyo ni very wrong actually. In this nation lazima tukuwe na competition. In the parliament, let us see the power of the people we elected. Let us see the discussion zile tulikuwa tunaona wakati wa Kenneth Marende, wakina Dalmas Otieno wakiongea kwa bunge, wakiongea discussion ya bill inachukua siku mbili. Why? Because the speaker wants, the government wants to hear the decision of the legislatures. Tunataka tusikie Seth ako na maoni gani kuhusu hii bill. Lakini ile inakuja tu, president amesema hii bill tuipitishe, then tunaipitisha. Raila amesema hii bill tuipitishe, then tunaipitisha. Inaonyesha kwamba tuko na utepetevu. Tulichagua the wrong people ambao wanakuwa impressed by their party leaders, of which that is not good. Asanteni sana William Ruto na Raila kutuonyesha the kind of people we elected. Tusifurahishe president, Tusifurahishe people who are above us. Hapana, let us furahisha hawa wananchi wale wali. Kama let me take a very good example. Hii finance bill ya last year, kama wabunge wange take time kuisoma, wasisomewe na president na executive, wange take time kuisoma, hatungewahi sikia story ya demonstrations kwa hii country. Hatungewahi sikia. Why? Because hawa wabunge wange make the independent decision concerning the finance bill, wangekuwa na very decisive discussion in that parliament ambayo ingesaidia Wakenya kuelewa hiyo finance bill inamaanisha nini. Hawangekuwa wana brush tu sanitary pads, wana brush, wana brush, wana brush. Maybe the finance bill was good, lakini sababu it was from the people of the government, now the opposition wanted to show Kenyans kwamba hii bill ya government is not worth it, ndio maana wakaiuza vibaya kwa wananchi. Ama labda ilikuwa mbaya basi, lakini because it is the bill of the president, now let us pass it. Unaona? So I want the independency of the parliament irudi kama hapo nyuma. Unaona, our good brother Moses Wetangula ametermiwa kama very poorest speaker. Why? Because bills zenye zinakuja zishapita, hakuna discussion. Remember the time of Kenneth Marende, remember the time of Otiato, nani anaitwa nani, Kaparo.
Francis Okaparo, yeah, I think Otiato is Marende.
Kaparo. Marende, then Kaparo. Remember those guys walikuwa mpaka mtu akikaa kwa hapo kwa hiyo kiti yake unaona anataka kulia. Why? Because the house is hot.
People are hitting the tables.
People are hitting the tables. Even the side of the government ilikuwa ina oppose the bill, ile ina support Kibaki, ile ina support Uhuru, ile ina support Moi. Simple as that. Wacha parliament ibaki na independence yake, ijisimamie. Tupatie hawa wabunge time ya kudiscuss things zile zina concern the nation. Tuache na mambo mengi ya kusupport kitu tu sababu Raila na Ruto wamesema. Yeah.
Finally, my last question as we speak. Raila Odinga is an old man. He has served the nation. He has suffered in Nyayo House and so many other things that everybody knows. He has been beaten, aliwahi pigwa bakora huko Pwani. Amewahi anguka kwa political rallies, amewahi kosa kupita kura. Raila Odinga has given his life for this republic. Raila Odinga is going to retire, whether he likes it or not. Age is a factor. If today Raila Odinga quits the political scene, what do you think is the future of ODM? Do you think somebody else will take it up and move it to higher levels? Ama do you think now it will be the beginning of wrangles and wrangles?
Okay, one thing, mimi ni mtu nimekuwa upande wa serikali. 207 I felt so bad vile Raila hakushinda kura, lakini baada ya kuswear Kibaki usiku, kesho yake nilikuwa kwa Kibaki. Yeah, why, mbona nafanya hivyo? Nafanya hivyo sababu ninajua kwa kinyang'anyiro yoyote kuna mshindi na mshindwa.
Hata kama ameibiwa,
Hata kama ameibiwa, bora tu kuna side imeshinda, tukubali mshindi ni mshindi na tufanye kazi na mshindi. So mimi nimekuwa nikifanya kazi na mshindi tangu nielewe hii maneno.
Timu yenye inashinda, wewe uko huko.
Ah, lakini sio Manchester. So kitu ile mimi nita complain about Raila ni kwamba akitoka kwa political vicinity, ODM itakuwa na shida sababu hajamentor mtu yoyote. Hajamentor mtu yoyote. Tulikuwa tunaangalia Edwin Sifuna, tulikuwa tunaangalia Babu Owino, tulikuwa tunaangalia Anyang' Nyong'o, tulikuwa tunaangalia watu wengi tu, lakini cha kushangaza ni kwamba Raila Odinga akitoka ODM, ODM itafifia sana. Yes, itakuwa strong, itakuwa strong, lakini itaanza kupoteza viti mingi sana when it comes to elections. Kama saizi Raila ni ako kwa angali na nguvu kidogo, lakini unaona vile watu wanapigana sababu ya chairmanship, watu wanapigana sababu ya viti, watu wanaamua kutoka ODM, literally wanatoka because of the disunity, blah blah blah. What about Raila akitoka? Amenurture nani? Who can speak now tuseme Raila ameongea? Tunaona Edwin Sifuna, very eloquent, mpaka mwenyewe ametoka kwa, hayuko kwa broad based, hayuko kwa United Opposition, yeye ametengeneza tena opposition yake kando.
Na kina Caleb Amisi. So Raila hajamentor mtu strong wa kusimama kwa niaba yake, kwa pengo lake siku ile yeye atakosekana. Millicent Omanga, anaitwa huyu Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Gladys Wanga is a very strong woman, but actually I'm very sorry to say this. In the Luo nation, a woman cannot lead a party. Cannot lead a party.
But some people say that she can deputize William Ruto come 2027, then Kindiki is dropped. What's your thought on that?
Remember, if she deputizes William Ruto, inamaanisha atatoka ODM, ataenda kama ODM, lakini vile mambo itaendelea atajoin UDA or the party that will be formed to form the 2027 government. Sasa bado tena itakuwa ODM itabaki hanging.
Okay.
So have a feeling kwamba Raila should start kuexpose mtu mmoja kwa hiyo timu yake ambaye in case ODM haitakuwa kwa government, huyo mtu akuwe na ile uwezo wa kusimama kama president. Ule mtu awe na uwezo wa kulead ODM party as a national party, not as a Luo party. Alafu the strongest guys wale wako kwa ODM, kwa kina Oparanya, blah blah blah, they can lead ODM. But now ODM is a Luo party. Sasa lazima tukuwe na Luo figure in ODM. Tu ukabila itaisha Kenya. Hiyo ODM ni chama ya Wajaluo. Tuseme ukweli.
Do you feel like Sifuna amepata wakati mgumu kwa sababu he is rising and he is non-Luo?
Nani Sifuna anapigwa vita sababu Sifuna is the kind of the leaders wale ninasema they are very independent when it comes to making their decisions. Anapigwa vita sababu asemi chenye ameambiwa aseme. Anasema chenye anafeel Wakenya wanafaa kusikia. Sifuna anapigwa vita na hawezi pewa anything bigger than the secretary general kwa ODM sababu he is a Luhya. He is a Luhya. ODM is a Luo party. The same way DCP is a Gikuyu party. The same way NARC is a Gikuyu party. Sasa you cannot expect other tribe ikuje isimame hapo juu kama kiongozi wa hiyo chama. So Sifuna is very independent. Sifuna is very strong, but Sifuna for his success maybe aform chama chake.
Okay.
Yes.
As we close, what do you think is the Raila factor? What do you think the Raila factor will cause or impact towards the 2027 presidential elections?
Mambo ya Raila wacha 2027 January ifike ndio niongelee. Sababu Raila anaweza amuka kesho na afanye chenye anafikiria kufanya. Raila anaweza
Anaweza simama kura.
Raila inaweza fika next year mwezi kama huu na aseme is one of the presidential candidate. My friend Raila, I cannot predict what he's going to say. I'm not sure if he will support the broad-based government, but let us hope next year mwisho mwisho na January 2027 tutajua the stand of this person.
To the end. Okay. Thank you so much for that.
Asante sana.